Kwingineko, mtazamaji, wafanyi biashara wa soko la kando ya barabara la Ruai, barabara ya Kangundo, wanakadiria hasara baada ya soko hilo kubomolewa alfajiri na mamlaka ya barabara kuu ya Kenya, ya kitaifa KENHA. Wafanyabiashara hao walifunga barabara ya Kangundo kwa muda mrefu Alhamisi asubuhi, wakidai serikali ya kaunti ya Nairobi imeshindwa kuwajengea soko kwa miaka mingi licha ya ahadi ikiwemo ile ya Rais William Ruto ya kujenga soko la kisasa. Aidha, wamedai wamefanya kikao ama walifanya kikao cha siku nzima na afisa mkuu wa biashara wa kaunti ya Nairobi ambaye aliwahakikishia kuwa hakungekuwa na ubomoaji, lakini walishangazwa kuona matrakta yakifika usiku wa manane. Wafanyabiashara hao sasa wanataka suluhisho la kudumu la soko la wakazi wa Ruai, wakisema suala hilo limekuwa kero kwa muda mrefu.
Walikuwa wakiuza wakatake over, tukamwambia wananchi wa soko ya Ruai wajakataa kwenda bypass, waende uchukue wale wakoro utoe, ili wamama wa soko waende wale walitoa pesa. Ninastuka sana askari wakiitwa kutupiga tear gas wanaitika, lakini wakiitwa waende kushika wakora hawaendi.
Wamama wa hii soko wote wanahangaika sana, kila wakati ni kulia, tunapigwa matear gas, watoto hawajaenda shule, tumeamkia huku huku ndio tunapata jasho yetu, ndio inatusomesha watoto, lakini unaona shida ndio mingi. So sisi tunasema hivi, leo ikifika jioni tukuwe tumeambiwa tunaenda wapi, soko iko wapi.
Hakuna hata siku moja tumeona tear gas na tumeona watu wakibomolewa hapa. Mnakuja hapa kutupea suluhisho, soko iko wapi? Ati tuseme two term. Kweli tutasema two term wakati tunalala tukihangaisha usiku?
Kwa miongo kadhaa, wananchi wa vijiji vya Mwalimu Farm na Gikumari